Bwana Haji Manara tunafahamu kwamba ni moja ya mtu ambaye amekuwa anafuatiliwa sana hasa kwenye mitandao yake ya kijamii, namna ambavyo amekuwa anapost. Tumekuwa tunaona namna ambavyo amekuwa anaposti vitu tofauti tofauti. Sasa tunafahamu kwamba kulikuwa na mchezo hapo jana ambapo walikwenda kukutana Simba dhidi ya Azam kule mkoani Mwanza kwenye dimba la CCM Kirumba. Sasa Haji Manara kuna mambo mengi ambayo ameyazungumzia baada ya matokeo hayo, huku akikosoa zaidi, huku akikosoa pia kwenye upande wa pili, yani kwenye upande wa Simba. Tunafahamu hao ndio wapinzani wakuu kwa upande wa klabu ya Yanga, na hawa ndio mara nyingi wamekuwa wanapambania ubingwa na kuwa hapo karibu karibu kuliko namna ambavyo Azam wanakuwa wanacheza. Lakini kwa upande wa Haji Manara yeye ameandika mambo mengi zaidi na amezungumza ambayo utakwenda kuyafahamu hapa. Lakini pia kikubwa niwakumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia kile ambacho ameweza kukifanya Haji Manara. Hii imekuwa ni kawaida kwa upande wa Haji Manara, pale ambapo Simba anakuwa anapata matokeo ambayo hayaridhishi, basi utaona basi anazungumza kitu. Kwa siku za hivi karibuni hatujamsikia kwa sababu Simba wameweza kupata matokeo mazuri kwenye mechi zote. Lakini kwa upande wa Haji Manara sasa ameweza kuzungumza na tunakwenda kuangazia kile ambacho ameweza kuzungumza. Sasa baada ya sare hiyo, kwa upande wa Yanga wameonekana zaidi kusema kufurahia matokeo hayo. Unaweza kuwa unajiuliza kwamba ni kwa nini Yanga wamefurahia. Wamefurahia ni kutokana ni matokeo ambayo yamekuwa ni mazuri zaidi kwa upande wao, kwani imewafanya wote ambao wanawafuatilia zaidi wako kwa karibu kupunguza alama. Maana Azam wamepoteza alama 2, lakini pia kwa upande wa Simba na wenyewe pia wamepoteza alama 2. Kumbuka pia Yanga walipoteza alama 2 hapo awali. Kwa hiyo kwa matokeo hayo imewafanya sasa Yanga kuwa mbele kwa alama 5 mbele ya Azam, na endapo Simba watashinda kiporo chao watakuwa mbele kwa alama, watakuwa nyuma kwa alama 4. Ya maana kwamba Yanga ndio maana unaona tunasema kwamba wamefurahia zaidi, na ukiangalia mambo namna ambavyo yalivyo. Sasa Haji Manara baada ya sare hiyo kupitia mtandao wake wa kijamii kwanza akaweza kupost picha ambayo yupo amesimama fulani hivi amekaa, lakini pia kikubwa ambacho aliweza kukiandika baada ya matokeo hayo akaandika kwamba balozi kiongozi wa bidhaa ya Bakhresa Group na makampuni yote ya Azam anawatakia wananchi furaha kuu ya wikendi. Sasa ukienda kuangalia kwa kile ambacho amekiandika ni kwamba Haji Manara yeye amesema kwamba ni mtu ambaye ni kiongozi au balozi kiongozi ndani ya Azam. Kwa hiyo Azam FC ni kama na kwenyewe anafurahia matokeo ambayo anayapata. Lakini pia akaandika chini kwamba picha hizi hazina uhusiano na mambo ya Mwanza, ingawa kama balozi nimefurahi sana. Akaandika pia sare kwa wananchi ndiyo mwake hasa. Sasa ukiona namna ambavyo imeandika, anasema kwamba ni furaha kwa upande wao kwa sababu imewapunguzia pia gepu kwa upande wa Yanga. Lakini pia Haji Manara hakuishia hapo, baadaye akaweza kuzungumza kwamba kwa upande wa Simba wao wana kocha mzuri sana, lakini sajili zao ambazo wamezifanya ni sajili ambazo mtupe mtumpe, yani kwamba ni sajili ambazo mbovu ambazo hazitawasaidia chochote. Hicho ndicho kitu ambacho Haji Manara amekiandika pia baadaye kwamba Simba wana kocha mzuri, wana kocha ambaye anatengeneza energy kwa upande wa wachezaji, anatengeneza misingi mizuri. Anaamini kwamba hicho ndicho kitu ambacho kwa upande wa klabu ya Simba wamekuwa wananufaika nacho zaidi. Lakini pia akabainisha kwamba wao kwa upande wao usajili ambao wameufanya ni usajili wa juu juu, kwamba hauna msaada wowote. Kwa hayo ndo mambo ambayo yamezungumza Haji Manara. Lakini hebu tutazame usajili ambao wameweza kufanya Simba kwa mzunguko huu wa pili. Wameweza kumsajili Babacar Sarr ambaye tunaona sasa hivi ameanza, yupo moja kwa moja kwenye eneo la kiungo, lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji tumeweza kuona wamemsajili Pa Omar Jobe, lakini pia wamemsajili Fredrick Obran. Tukienda kuangalia wamesajili Edwin Balua, Saleh Karabaka. Hawa ni moja ya maingizo mapya ndani ya kikosi cha Simba. Kwa upande wako, unadhani Simba wamesajili juu juu, hawajasajili wachezaji wazuri kama ambavyo Haji Manara amezungumza? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Shukran.